Habarini, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Leo tutakuwa na moja zuri sana kuhusu kitovu cha mtoto. Katika kipindi hicho nitaelezea mambo makuu matatu. Cha kwanza kabisa nitaongelea kuhusu mambo ya kuzingatia kuhusu usafi wa kitovu cha mtoto pale anapozaliwa mpaka kitakapofikia hatua ya kudondoka. Lakini kitu kingine cha pili nitaongelea kuhusu mambo muhimu ya kuzingatia pale utakapoyaona inatakiwa uende hospitalini haraka sana, umrudishe mtoto hospitalini kwa ajili ya matibabu. Ukumbuke kwamba kitovu cha mtoto kile ni kitu ambacho kinaweza kikashikwa na magonjwa au infection kwa sababu mbalimbali ambazo mama anakuwa aidha hajazingatia au hakufata ushauri wa nesi au daktari alipomwambia huko hospitalini. Hivyo nitakwenda kuelezea mambo ya kuzingatia na mambo ya hatari ambayo ukiona inatakiwa urudi hospitalini haraka. Lakini kabisa nitakwenda kuelezea na kusema kwa kipi, kusema kwamba nitakwenda kuelezea, sorry, kuhusu swali ambalo watu wengi wanakuwa wanajiuliza kuwa je, ni baada ya siku ngapi inatakiwa kitovu cha mtoto kiwe kimekwisha kudondoka au kuanguka. Kwanza kabisa kama nilivyosema mwanzoni, nitaanza na mambo ya kuzingatia kuhusu usafi wa kitovu cha mtoto ambaye amezaliwa. Kitu cha kwanza kabisa, inatakiwa uhakikishe kitovu cha mtoto kinakaa ni kikavu wakati wote, lakini pia kiwe kinapata hewa ili kiweze kukauka vizuri. Usikae umemfunika mtoto nguo sana za kubana sehemu ya kitovu au umemfunga pampers mpaka inafika inaficha sehemu ya kitovu. Ukumbuke kwamba unavomvalisha mtoto pampers au diapers, jitahidi sehemu ile ya kitovu upakunje ili iwe chini kidogo ki diaper au ile pampers isiweze kuwa inakwaruza kwaruza au inagusa sehemu ile ya kitovu. Lakini pia jitahidi kwenye upande wa kumsafisha mtoto, wanashauri kutumia sponge bathing, ambayo ni kuwa unamfuta mtoto na sponge au na nguo safi, unamsafisha, unatumia tu hivyo kumfuta mwili mzima, lakini usimwagie maji kwa sababu kitovu kile kinahitaji kuwa kikavu kwa muda mwingi. Hapo nakuwa nimemaliza mambo ya kuzingatia kuhusu kitovu cha mtoto. Lakini pia epuka kuwa unakigusa mara kwa mara, kukigusagusa, lakini kuwa unakivuta haitakiwi kabisa. Kitovu ni kitu ambacho huwa kinadondoka tu chenyewe bila usumbufu wowote. Kitadondoka hata ikichukua siku ngapi, lazima tu kitadondoka chenyewe. Usije ukajaribu kukivuta, hairuhusiwi kabisa. Lakini nitakwenda kutaja mambo ya kuzingatia ambayo ukiyaona hayo ujue kwamba kitovu kile au sehemu ya kitovu itakuwa imeshika magonjwa. Kitu cha kwanza kabisa, ukiona sehemu ile imevimba, sehemu ya kitovu kama imevimba au imetengeneza vipunye vyenye maji maji, ukiona dalili hizo wahi na umrudishe mtoto hospitalini. Lakini ukiona sehemu ya kitovu inatoa harufu mbaya na kali, jitahidi kumrudisha mtoto hospitalini. Mtoto akiwa anapata homa za mara kwa mara, homa sana na kitovu kikiwa toa usaha, lakini pia akiwa anapata hali kulia sana sana sana, jitahidi umrudishe mtoto huyo hospitalini kwa ajili ya uchunguzi zaidi na vipimo, lakini pia na ushauri wa daktari. Mwisho kabisa nitakwenda kutoa jibu la swali ambalo watu wengi wanakuwa wanajiuliza kwamba je, kitovu cha mtoto kawaida inatakiwa kiwe kimedondoka baada ya siku ngapi? Nikutoe wasiwasi wewe unaona kwamba mtoto wa jirani yako au wa mwenzio kitovu chake kimedondoka labda siku 3, 5, lakini wewe mtoto wako imechukua muda mrefu zaidi ya wiki. Hii huwa inatofautiana kutoka mtoto mmoja hadi mwingine. Kikawaida inatakiwa ndani ya siku 5 mpaka 15 kitovu kiwe kimesha kudondoka. Sasa hapo haimaanishi kwamba ni siku ya 3, ya 4, ya 5, no. Hamna siku constant kwamba mtoto akizaliwa baada ya siku 6, baada ya siku 4 kitovu lazima kiwe kimeshadondoka. Hakuna siku constant. Hiyo usiwe na wasiwasi, usiogope. Kitu ambacho kinaweza kufanya upate wasiwasi na kuogopa ni dalili hizo nilizozitaja awali, ambazo ni homa, harufu mbaya, kuvimba sehemu ya kitovu, mtoto kulia sana, kupata homa mara kwa mara, hivyo na kutoa usaha. Tofauti na hapo, unaona kitovu ni kikavu, unafuata ushauri uliopewa na daktari au nesi.
Kuwa tu na amani, inaweza ikachukua mpaka siku 15 na wachache sana
hata ikichukua zaidi ya siku 15 usiwe na wasiwasi kama mwanzoni nilivyosema, na pia kuna wengine inaweza kapitiliza zaidi ya hizo siku 15. Lakini pamoja na kuchelewa huko, kuna wengine huwa inatokea kitovu cha mtoto kinadondoka mapema. Kwa hiyo nayo isikupe shida. Kuna watu huwa inatokea kitovu cha mtoto kinadondoka baada ya siku 5, chini ya siku 5, siku 4, siku 3 kitovu kinakuwa kimeshadondoka. Hiyo sio kitu cha ajabu wala sio kwamba ni ishara mbaya, hapana. Inakuwa tu ni utofauti wa maumbile kama nilivyosema. Sio lazima wote itokee siku ya 5 wala ya 7 wala ya 6. Watoto wanakuwa wanatofautiana kutoka mtoto mmoja hadi mwingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Natumaini mmejifunza na mmepata kitu kimoja au viwili. Kwa wale ambao watakuwa na maswali, mtauliza kwenye sehemu ya comment section. Kwa hapo chini kuna sehemu ya kuandika comment yako. Na wale ambao wamefurahishwa na video hii, unaweza ukaishare ukamtumia rafiki yako naye akajifunza. Na usisahau tafadhali kusubscribe, usisahau kulike, usisahau pia kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Asanteni sana, natumaini kila mtu amejifunza na ameelewa. Asanteni na kwaherini. Msikose somo litakalofuata, nitakuwa nikielezea kwa nini baadhi ya watoto wanazaliwa wanakuwa na vitovu vikubwa. Vile vitovu unakuta kitovu ni kikubwa sana, mtoto akilala kinapungua, lakini akiwa analia kinaongezeka size. Nitaelezea swala hilo na naamini wengi mtajifunza. Kwa hiyo utakapobahatika kutazama video hii baada ya siku 2 au 3, usisahau kuja kurejea kwenye channel yangu, kutakuwa na somo jipya. Asante na kwaheri.